I&M Bank, tuko upande wako.
Upande wa huku.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yanaingiza kwenye mto huu mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo ukienda intake dam, ina maana maji yote yanakuwa yameshaingia mto huu wa Mlomboji na Mhalaji. Na huu ndio mto mkubwa.
Hiyo ndio mito mikubwa ambayo inaingiza maji.
Wakati wa kwanza kabisa wa study tulikuwa tunapima mto huu mkubwa tu, lakini walipokuja wakasema kuna maji ambayo yanaingia hiyo mito miwili, lazima nao tuyacatch. Kwa hiyo tulikuwa tumejenga vipimo vya gauging station kwenye mto Mlomboji ambao uko upande wa kulia wa mto unapoelekea na upande wa kushoto wa Mhalaji.
Ah,
Na hapo tulikuwa tuna hizo data za miaka miwili kujaribu kuangalia ni maji kiasi gani yanayoingia kwenye mto Ruhuji ambao tutayakosa tutakapofunga nani dam hapa.
okay. Mm.
Yaani kwamba kuna maji mengine ya ziada, kuna mito mikubwa inaingiza maji.
Yana okay.
Ehe. Yes.
Sawa. Yote yaingia kwenye mitambo ni haya yanatoka huku kutoka kwenye demu pamoja na ile miwili pale yanakutana kwenye catchment.
Pamoja na hiyo mito miwili ambayo iko downstream. Exactly.
Labda kwa nyongeza nyingine, kutokana na study ambayo imefanyika huko nyuma
Mwaka 98 sasa.
98 zinaonyesha vile vile kwamba kuna maeneo ambayo level zake ziko chini sana, na pale amejaribu kumention kama pointi mbili ambazo zinahitaji vile vile saddle dam kujengwa.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye study nyingine, ina maana hiyo yote tuta identify maeneo yote ambayo ina maana ile reservoir itakuwa inazunguka kuangalia kwamba kama kuna eneo ambalo litakuwa na low level
Eh, sawa.
tu opt kujenga vile vile saddle dam.
Okay.
Lakini kwa nyongeza nyingine kama tulivyosikia kwamba hapa itajengwa Zanzibar Dam, lakini vile vile kwa chini yake kutakuwa na intake dam.
Intake dam.
Maana yake ni kwamba hii Zanzibar Dam itajengwa kama ule mfumo ilivyojengwaga Mtera na Kidatu mwanzoni, kwamba haya maji yatabidi nani stored hapa, lakini yataruhusiwa kwenda kule chini kwa ajili ya kuzalisha umeme, na kule vile vile litajengwa bwawa jingine. Ndio maana sasa yatakuwa mawili kwamba kutakuwa na Zanzibar Dam, storage dam na intake dam kule chini. Kwa nyongeza nyingine kwamba kutoka hapa mpaka kwenye intake dam ni kama kilomita 6.5. Lakini kutoka kwenye intake dam mpaka pale ambapo mitambo ya powerhouse itawekwa ni kwenye 7.8 kilomita, 7.8 kilomita. Kwa hapo tunaweza tukapata picha ya eneo jinsi lilivyo.
Serikali imeelekeza tuanze utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa Ruhuji ambao unatarajiwa kuzalisha si chini ya megawati 358. Kufuatia maelekezo hayo, timu ya wataalamu imeshaundwa, wataalamu baadhi wameshapatikana na tunaendelea kuongezea idadi ya wataalamu kwa ajili ya maandalizi ya mradi huo kutegemea na profession zao. Tumeshapata wataalamu takriban 10 ambao wataongozwa na Wizara ya Nishati kuweza kupackage huu mradi kama tulivyofanya kwenye mradi wa Julius Nyerere. Itakumbukwa kwamba mwaka 1998 feasibility study za mwanzo zilifanyika ambazo zilibaini eneo hili linaloitwa Zanzibar ndipo ambapo patajengwa bwawa la kukinga maji, na hilo bwawa tunategemea litajengwa hapa. Kuna studies nyingine imefanyika, rapid assessment imefanywa na TANESCO, vile vile imeendelea kubainisha kwamba bwawa hilo litajengwa hapa. Kwa kuzingatia uharaka wa utekelezaji wa mradi huo, tumeanza maandalizi na leo hii timu hii imefika hapa ili kuona hali halisi ya mahali ambapo mradi wetu utajengwa kwa ajili ya kufanya maandalizi stahiki. Tukumbuke tu kwamba katika ujenzi wa mradi wa bwawa kama tunavyofanya Julius Nyerere, hatuishii tu, hatuanzii tu kwa kujenga hili bwawa hapa. Kuna baadhi ya miundombinu wezeshi muhimu ambayo inatakiwa kujengwa kabla ya kazi kuanza. Kwa maana hiyo, miradi nani hiyo miundombinu, ujenzi wa miundombinu wezeshi hiyo utakwenda sambamba na taratibu za manunuzi ya kupata mkandarasi wa kujenga huu mradi wetu. Miundombinu wezeshi hiyo ni kama barabara, kama ambavyo wataalamu mmeona tulivyopita, barabara sio nzuri. Kwa hiyo barabara inabidi itengenezwe, ijengwe ya kuweza kumfikisha mkandarasi hapa, na sio hapa tu, hata eneo ambapo powerhouse itajengwa vile vile barabara inatakiwa kujengwa na maeneo mengine ya msingi au ya muhimu ambayo mkandarasi ataanzia kazi. Kuna miundombinu ya umeme, kwa sababu kutakuwa na macrushers hapa, kutakuwa na mitambo mikubwa inayotumia umeme hapa.
Kwa hiyo nao kwa upande mwingine TANESCO ambayo vile vile ni beneficiary mkubwa wa mradi huu, naye atawajibika kujenga njia ya umeme ya kufikisha hapa umeme huo utakaomwezesha mkandarasi kuanza kazi zake mapema. Sio hivyo tu, kutakuwa na watu watakuja kukaa hapa, watahitaji huduma ya maji, watahitaji huduma ya mawasiliano. Kwa hiyo hiyo ndo miradi ya awali itakayojengwa inayoitwa miundombinu wezeshi. Mradi huu ni mmoja kati ya miradi muhimu ambayo imetarajiwa siku nyingi kujengwa, lakini kwa sababu mbalimbali zisizowezekana tulikuwa hatujafikia hatua ya kuanza kuijenga, na sasa hivi kipindi hiki ni kipindi cha kazi. Mradi huu utajengwa. Sambamba na mradi huu kuna mradi wa Rumakali ambao nao vile vile eneo lake tutalitembelea tulione, ili kuweza kuestablish mahitaji ya awali kabla ya mradi kuanza, tayari kwa kuanza kuyafanya, ili mkandarasi tutakapokuwa tumempata, tunategemea ifikapo mwezi Juni Julai, mkandarasi ameshaanza kazi. Kazi imeanza. Kwa maana hiyo, ndugu zanguni, tutakwenda tena eneo hilo la Rumakali na tutaliona. Hii ni ziara ya awali kama nilivyosema, kuestablish mazingira ya kazi za ujenzi wa mradi wa Julius Nyerere. Sasa hivi tunatengeneza uchumi wa viwanda. Uzalishaji wa umeme tulionao mpaka sasa hivi ni megawati 1602. Hizo megawati ni kidogo sana. Uwezo ukakaa na kutulia ukasema kwamba najenga uchumi wa viwanda kwa uwezo wa kuzalisha umeme wa megawati 1602. Mahitaji ya umeme ni makubwa. Msione sasa hivi kwamba kila sehemu inapata umeme na watu wako comfortable. Sio sahihi kwamba watu wako comfortable kwa matumizi ya umeme uliopo kwa sasa. Mahitaji ni makubwa. Viwanda vingi vinakuja sasa hivi ambayo hiyo megawati 1602 haitatosheleza hata kidogo. Kwa hiyo uwepo wa mradi huu utawezesha nchi kuwa na umeme mwingi wa kutosha kuweza kupower off the industrial development ya nchi hii na kuweza kuhakikisha kwamba sasa tunapata umeme wa bei nafuu. Kumbuka tuna vyanzo vingi vya kuzalisha umeme. Tuna hydropower, tuna natural gas na nyingine ndogo ndogo. Kwa sasa hivi tumejenga hydropower kubwa kama mbili tatu. Tuna Kidatu tunazalisha megawati 204 tu. Tuna Mtera tunazalisha megawati 80 tu. Tuna Kihansi ambapo mpaka sasa hivi tunazalisha megawati 180. Hivyo ni viwango vidogo vidogo. Sasa hivi tunatekeleza mradi wa Julius Nyerere ambao utaleta megawati 2115. Hizo megawati 2115, I'm assuring you, mara tu mradi huo utakapoanza kuzalisha umeme, utaona mfumuko wa matumizi ya umeme yatakavyokuwa makubwa, hususan kwenye viwanda ambavyo viwanda vingi sasa hivi watu hawajajijenga kwa sababu bado hawana uhakika wa upatikanaji wa umeme. Tunayo imani kubwa kwamba immediately Julius Nyerere utakapoanza umeme ule utatumika wote, utaisha. Kwa maana hiyo tutahitaji nguvu nyingine ya ziada. Na kumbuka kwamba katika uzalishaji wa umeme tunategemea vile vile kutumia the cheaper source. Naona vyanzo vya umeme ambavyo ni bei ndogo. Ndio tunaweza kutumia natural gas, lakini natural gas uzalishaji wake kidogo una kagharama kuzidi hydropower. Vile vile tukumbuke tu kwamba haya maji ya Mungu tunapewa bure, yanapomwagika tusipoyakusanya na kuyatumia ipasavyo yanatiririka na kwenda baharini. That is a wastage of resources. Natural gas, yes. Natural gas ni depletable. Kuna siku itaisha. Na vile vile natural gas hatuwezi kuitumia kwenye kuunguza tu kutengeneza umeme. Kuna matumizi mengine yenye tija katika natural gas. Natural gas inaweza ikawa ikatengenezwa ikaleta mbolea ambayo mbolea nayo tunahitaji kwenye sekta ya kilimo. Natural gas inaweza ikatengeneza polymers, maplastiki, manini na mengine, inaitwa petrochemicals. Kwa maana hiyo sasa hapo nchi tunaangalia kipi ni kipi cha kuweza kukianzia kukitumia na kipi tu reserve kwa matumizi mengine. Naona haya maji ya Mungu tusipoyatapu na kuyazalisha kuzalisha umeme yanapotea na kwenda baharini, hatuwezi kuya reclaim. Hapo ni wastage. Natural gas tunaweza tusiitumie sana kwenye kuzalisha umeme, tukaitumia kwenye mambo mengine ambayo ni ya tija na yana faida kubwa vile vile kwa nchi. Kuzingatia umuhimu wa mradi huu katika kuzalisha umeme kwa ajili ya matumizi ya nchi, tunategemea mradi huu utajengwa si zaidi ya miezi 36 baada ya mkandarasi kuingia kwenye site. Kumbuka mradi wa Julius Nyerere ni mkubwa sana kuzidi hapa, lakini tunaujenga ndani ya miezi 36. Kwa maana hiyo hata mradi huu hautazidi miezi 36 ya ujenzi.
Mradi mpaka kukamilika utagharimu kiasi gani?
Ya sasa feasibility study ndo Tulifanya mwaka 1998 na sasa hivi tunafanya updating, lakini haitazidi dola milioni 500. Takwimu tulionao mpaka sasa hivi ni dola milioni